Hey. Makofi tafadhali, makofi, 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 makofi.
Kwa sababu katika nyakati za nyuma hiyo ndio ilikuwa tatizo la sehemu zetu hizi na katika wilaya yetu, kwamba watu wengi walikuwa wanajichukulia sheria mkononi. Lakini kwa sasa kutokana na vyombo hivi kuwepo na kuwa imara na kutenda haki, hayo mambo tena hayapo. Na ndio maana nachukua nafasi hii kuweza kusihi sana kwamba sisi kama Wanaserengeti na kama sehemu ya Tanzania kwamba lazima tutumie vyombo hivi vya kisheria ili kupata haki na kuliko kujichukulia sheria mkononi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023 aliteua tume ya uboreshaji mfumo wa utendaji wa kazi wa taasisi zinazohusika na haki jinai kwa ajili ya kubaini changamoto za mfumo wa haki jinai pamoja na kuwasilisha ripoti maalum iliyoshauri serikali namna ya kutatua changamoto za mfumo wa haki jinai. Tume hiyo iliweza kuibua changamoto nyingi katika mnyororo wa haki, kuanzia hatua ya kukamata wahalifu, kuzuia, kubaini, uchunguzi, ukamataji, uandaaji wa mashtaka, mwenendo wa mashauri na hukumu, utaratibu wa adhabu, mfumo wa urekebishaji wa tabia wafungwa, pamoja na mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano kutosomana. Aidha, katika kutatua changamoto hizo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 1 mnamo mwaka 2022 kwa sheria namba 1 ilikataza watuhumiwa makosa makubwa kufikishwa mahakamani pasipo upelelezi kukamilika.
Kama tulivyoanza tarehe 27, leo tarehe 1 ndio tunaadhimisha, na imani kuna shughuli mbalimbali zilifanyika kama vile ambavyo tulielezana siku ya ufunguzi. Ndugu zangu, niwashukuru wote kwa kuhudhuria katika hafla hii, na niwaombe kama kiongozi mkuu wa wilaya ya Serengeti, niwaombe wananchi wote wa Serengeti, kwa wale tulioko hapa na wale wanaotusikia kwa kutumia hivi vyombo ambavyo tumetengeneza wenyewe vipaza sauti, ni kwamba maadhimisho ya shughuli za namna hii ni muhimu muhimu sana katika taifa letu. Kwanza, maadhimisho kama haya yanajenga uelewa wa jambo lililoko mbele yetu kwa wananchi, lakini pia yanatusaidia kuwarithisha watoto wetu jinsi gani bora ya kuongoza nchi yetu. Kwa tunapoweka sherehe za kitaifa za kufanya maadhimisho ya jambo fulani, ni muhimu muhimu sana wote tukalipa kipaumbele na kuhudhuria na kuwa sehemu ya hayo maadhimisho. Tusipofanya hivi, tunaacha gepu, tunaacha nafasi, tunatoa fursa kwa wapinzani wa taifa letu kupandikiza mbegu zao wanazozipenda. Haiyumkiniki saa hizi ni rahisi sana kusikia mtaani watu wanaongelea mambo ya ndoa za jinsia moja, na ni kwa sababu sisi ambao tumerithishwa na wazazi wetu hatushiriki kutengeneza hamasa ya pamoja. Matokeo yetu watoto wetu tunawaacha wanalelewa holela. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa wilaya ya Serengeti, tunapokuwa na maadhimisho kama haya, ni fursa muhimu sana ya kutambulisha shughuli mbalimbali za kiserikali, kijamii na umma zilizoko kwenye eneo letu. Hai yake bayana mbele yenu kwamba maadhimisho yote ya kiserikali, wananchi wote tutaacha shughuli zetu na kwenda kutumia huo muda mfupi. Tutajitahidi kuwa makini katika utunzaji wa muda na kufanya maadhimisho hayo yafanyike.